Abekro haiwezi kutushinda katika mavazi, kwanza tushindi. Tukiamua kuvaa katika mavazi tushindi, pia kwenye kucheza tushindi. Kwa hiyo hapo wako chini sana, yani wangali chini ya Abekro.
MKC Media.
Okay, bana vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni ndugu yetu Isa kama ninavyokwenda kumjua. Bana, hii hapa ni interview pamoja na mashabiki wa D1 ambao labda kwa siku ya leo wana kazi ambao wanakwenda kuifanya pamoja na timu ya Abetro, na namna moja nitakwenda kuita kwamba ni mchezo wa mpira kabisa. Bana, hao ni mashabiki ambao watakwenda kuzungumza machache sana kuhusu timu yao, lakini kwako ambao wewe ni mfuatiliaji wa MKC Media, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Nikuite nani?
Dada sana.
Kwa namna moja naweza nikakuita kama vile shabiki sugu wa D1.
Yeah.
Okay, bana, jina dada sana imetamba sana katika nyimbo lakini pia katika kijiji chetu cha D1. Hiyo kwanza ina maana gani kwa namna moja au namna nyingine?
Ina maana yake ndio maana nimejipanga nayo.
Okay, lakini pia nikiwaangalia usoni lakini pia na kichwani mna nembo ambayo mmejiweka ambayo ni ya D1. Kwa namna moja labda dada, wakati sijui ni ushabiki gani ambao umekushawishi uweze kujipaka mambo hayo?
Yaani ushabiki yani mpaka na kufa hapa. Yaani kufa na kuoza, mimi ndo shabiki wa Deni.
Okay, anyway, kwa namna gani labda una utabiri kulingana na mchezo ambao utakwenda kufanyika katika siku ya leo?
Yaani Abetro kwanza jiandaa, yani hapa kwenye mitaa kwanza tu tunastoka goli 2 hapa. Yaani wao jitulize tu kwanza, wasije na kielele kiasi hicho. Kwa hiyo tunajua tunawatuliza tu. Kwa ndio hivyo.
Okay, lakini pia tukirejea kwa dada, kuna mmoja kati ya mashabiki sugu wa timu ya Abetro amekwenda kusema kwamba D1 hawawezi kwa lolote vile, kuanzia kupendeza, lakini pia kuanzia mapiskali uwanjani pia watakwenda kuwashinda. Kwako wewe vile dada, sijui una kitu gani cha kuzungumzia?
Abekro haiwezi kutushinda katika mavazi, kwanza tushindi. Tukiamua kuvaa katika mavazi tushindi, pia kwenye kucheza tushindi. Kwa hiyo hapo wako chini sana, yani wangali chini ya Abekro.
Okay, anyway, labda Abetro wanatamani kujua wanaongea na mtu aliyopo namna gani kwa jina, lakini pia na kijiji sugu ambacho anakwenda kukishabikia.
Mimi naitwa Rina, nashabikia kijiji cha D1 Umoja.
Okay, lakini pia dada hawajakwenda kukufahamu kama unaitwa nani, ambaye labda umesema Abetro hawana lolote mbele yenu.
Mimi naitwa Piki hapa. Piki OG Mabrand. Nashabikia timu ya D1.
Okay, labda neno moja kwa ajili ya watu ambao wanakwenda kuwafuatilia katika kipindi hichi ambacho labda tunaelekea kwenda uwanjani kusubiri mchezo huo uende uchezeke.
Yaani kwanza wao tu wajitulize, yani kifupi tu tunaweka hivi. Kifupi tu wapo hivi. Yaani hapo mechi inayofuata mbele hapo ni sisi na Bilombe tu basi. Kwani wabe tuweka ndo abe tu tushaweka kushoto. Kwa hiyo watulize shundu. Ndio maana yake.
Okay, bane, kama ulivyokwenda kusikia hawa ni mashabiki wa D1 na wamekwenda kuongea hawa moyoni kuhusu mchezo wa leo ambao utakwenda kufanyika kule zone ya 14. Na mimi ni Francis, kama nilivyokwenda kukuambia, nikutakia kila laheri, lakini pia tukutane uwanjani. Asante.
MKC Media.